Katika kudhibiti ubadhilifu kwenye vyama vya msingi, chama kikuu cha wakulima wa tumbaku kanda ya Magharibi WETCU Limited kimepanga kutoa elimu kwa viongozi wa vyama vya msingi zaidi ya 190, ingawa kitaanza na vyama 90. Utoaji elimu kwa viongozi wa vyama vya msingi utasaidia kuokoa pesa zinazofujwa na viongozi kwa kutokuwa na uelewa na utunzaji mahesabu au kudanganywa. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ametuletea taarifa ifuatayo.
Jengo la chama kikuu cha wakulima wa tumbaku kanda ya Magharibi ambalo linafanyiwa ukarabati liendane na hadhi ya chama hicho ambacho kinajipanga kurudisha heshima yake kwa wakulima wa tumbaku.
Yaani kulinda tu fedha kwa ngazi ya WETCO bila kuilinda fedha kwa ngazi ya chama cha msingi bado utakuwa hujamsaidia mkulima. Na WETCO ina vyama vingi, ina vyama vilikuwa 192, lakini tangu nimeingia vimeongezeka. Leo hapa kwa naona nimesaini vyama vipya 25. Kwanza tunaanza na vyama 90 kulingana na fedha uendeshaji, na baadaye tunaamini kwamba katika kipindi cha mwaka unaokuja tutaongeza kutoka vyama 90 tutaendelea na vyama vingine, na mwisho yote tutapata majibu chanya kwa vyama vyote.
Katika mkutano wake mkuu, wanachama wa chama hicho wanaambiwa ukweli kuhusu kilimo cha tumbaku kutokuwa na mahusiano na maisha yao.
Watumishi wa serikali, waheshimiwa ma-DC, tuwasaidie wakulima waweze kupata haki yao katika kilimo hiki cha tumbaku.
Kilimo cha tumbaku mbali ya kuharibu mazingira, pia wakulima wake wana safari ndefu ya kufikia mafanikio.
Utakuta bei za pembejeo ziko juu, bei ya ununuzi iko chini. Kwa hiyo wakati tunapouza mazao yetu hatufanikiwi kulipa 100% kulingana na bei, na maana mapato yetu yanakuwa chini.
Kwa sababu mtu anajiona huku nimepungukiwa, bora nitoroshe niende nikauzie pale ili nipate hela, kwa sababu anajua akiuzia kwenye chama chake cha msingi alichochukulia hela hatapata.
Unakuta classifier ndio aliyopewa kazi ya kununua tumbaku, lakini anakuwa hana maamuzi ya kutosha. Blender wa kampuni ndio mwenye maamuzi.
Katika msimu wa mwaka 2013-14, jumla ya kilo za tumbaku milioni 47 zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 600 ziliuzwa kwa makampuni ya ununuzi wa tumbaku. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.